Wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu wewe. Nyosha hiyo mikono juu tunapomwabudu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Yekaya na masiku umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Nyosha hiyo mikono juu kwa Bwana kila mmoja. Wewe kweli wewe, wewe ni Mungu. Worship the Lord in the presence of the King. Umeketi na viga. Wimbo unasema hivi: viumbe vyote vinakutukuza, viumbe vyote vinakutukuza, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka. Ni wewe, ni wewe. Look at your neighbor, tell them, my neighbor, you look smart, but not smarter than me. If your neighbor is too serious, ask them, what is your agenda? Eh? Kidogo. Familia ya Kisasi tusalimiane tu hapa. Hallelujah. Watu wa ni Nairobi ama ni Machakos? Ati Nairobi? Eh? Ati? Wapi? Wamoyo wapi shangwe na vigelegele? Alafu niko na timu ingine. Hii inakuwaga confused. Hatujuagi sisi ni wa Nairobi ama sisi ni wa Machakos. Lakini juu tuko karibu na Expressway na SGR, tunasemaga sisi ni wa Nairobi. Timu ya Nairobi wapi shangwe na vigelegele? Nitengeneze hiyo key alafu twende. Nitengeneze hiyo key a bit. Nitengeneze hiyo key kidogo. Sawa, let's go. Get yourself some space. We want to dance for Jesus. Congratulations, my brother Moses. Wapi makofi ya juu? Piga makofi ya juu juu. Wapi makofi? There's no one like you, Jehovah.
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 Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Ozazi, ozazi, ozazi. Kidogo kabla pasi akuje. Weka mikono hivi. Ai! Ozazi, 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 ozazi. Ai! Wiko. Ai! Sikuoni. We! Twende. One more time. Wiko. Wewe.
Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? Karibu sana mchungaji.
Nawakaribisha nyinyi wote katika harusi ya leo. Kabisa nimemtazama Moses amedondongwa na machozi, nikasema love is something beautiful. Tell your neighbor, love is something beautiful. Can we pray together? Mwenyezi Mungu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Hakika ilianza mbinguni, ikaanza kwenye shamba la Edeni, na sasa hivi tulio nao mahali hapa. Harusi ya Musa na Sheila Gladys tuko nayo. Yesu Kristo ilikuwa ombi tuliyoomba tulipoanzisha. Na sasa Mwenyezi Mungu tunasema asante kwa maana tumefika na tumeona Yesu Kristo umewashika mkono, umetembea na wao. Wazazi, familia, marafiki, kanisa waliunganika pamoja kusherehekea harusi, historia ya upendo, na tuko hapa Yesu Kristo kusema asante kwa uwepo wako. Mwenyezi Mungu, tunakabidhi harusi hii mikononi mwako. Reverend Musiri anapoenda kuiunganisha, wachungaji wanaoenda kutamka baraka, wazazi wote wanaoshuhudia, marafiki na wote waliyekuja. Yesu Kristo, tunapoenda kuishuhudia, Yesu ukatubarikie na ukawe pamoja nasi. Tunakataa mipango na ila ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utawale kuanzia mwanzo hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Basi bila kuharibu wakati, kwa sababu wakati huu tungekuwa tunatoka, lakini harusi ni ya Sheila na Moses, kwa hivyo tutatulia na Mungu atatubariki. Basi wacha niseme karibuni sana katika AIC Namalok. AIC Namalok, kiongozi mchungaji ni Reverend Mwaka na yuko pamoja nasi na alitutuma na salamu. Mmezipokea? Basi harusi hii host church ni AIC Kasina na Reverend Joachim ako mahali na ametuma salamu zake. Mmezipokea? Basi tuko na kasisi Shedrack Bidhi ako na atatusalimia na amekuja na wachungaji wa AIC Kasina. Ninaomba watusalimie mahali wako. Simameni kwa sababu wa muda. Hao ni wachungaji wa AIC Kasina. Asante sana, asante sana. Tuko na wachungaji wengine, tuko na mchungaji wa Sheila nyumbani amekuja. Pastor, tusalimie mahali upo, nimemwona. Tusalimieni wachungaji. Simusimame mtusalimie. Asanteni sana wachungaji, Mungu awabariki. Pia tuko na wachungaji wetu wa region ya Kasina, ninaomba niwatambue. Reverend Pastor Meshack, tusalimie tafadhali. Na kuna wachungaji marafiki wa Sheila na Moses wako hapa katikati yetu, nimeona Joseph. Tafadhali kama wewe ni mchungaji naomba usimame utusalimie. Asante, asante, asante sana. Mungu awabariki sana. Watu wa Kisasi mpo? Mumeacha vipi?
Ndengu na ndi nzeo na ituti oba tukiye makanda. Asante, Mungu awabariki watu wa kina Moses. Mupo familia kina Moses? Bwana asifiwe. Karibuni sana, Mungu awabariki. Kasina mpo? Nisikie duru ya Kristo. Hizo ndizo tabia zenu mkifurahia. Mungu awabariki. Basi Sheila amefika na Moses amefika, na bila kuharibu wakati nataka niseme ya kwamba tuko na vyumba vili vya kujisaidia. Pande hii mkono wangu huu wa kulia, basi kuna chumba cha wanaume. Pande hii ya kushoto kuna chumba cha wanawake. Naomba tafadhali, kama hautapatwa na haja, kuna wazee wako hapa. Raban uko wapi? Tafadhali utaona Elder Raban, Professor uko wapi? Odhiambo. Tafadhali utaona Professor Benjamin ako wapi? Basi wako, na kuna Halmadad ako wapi? Elder Halmadad. Si usimame, unajua wewe ni mfupi. Is the youngest elder na nilikuwa wa Reverend Musili na akatupa transfer, kwa hivyo tumeshukuru sana. Na Mungu awabariki. Kuna wengi wako hapa. Kama utakutana na hii uniform ya navy blue, tafadhali hao ni vijana wetu, utawauliza na Mungu atatubariki. Kwa sababu ya muda, acha nifikishe pale na nimkaribishe Kasisi Mbithi atusalimie, na basi mimi sina uwezo wa kumkaribisha kwa sababu kasisi hapa atamkaribisha Reverend Musili na basi atachukulia mahali pale. Karibu Reverend Mbithi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Aha, fanya kidole tu namna hii useme tunayo. Hiyo ni design ya hapo. Asante sana. Moses and Sheila, congratulations in advance. Na tunashukuru sana kwamba tuko hapa na kweli Mungu ameandaa hii siku. This is the day that the Lord has made and we shall rejoice in it. Amen. Ninajua salamu za Reverend Joachim zimekuja. Ametuma udhuru kwa maana kuna mahali ambapo amelazimika kuwa kwa wakati kama huu. It is not by default that is not here. Ni kwamba he had another assignment na amekimbia mahali pale, na tunashukuru. Basi ninajua hawa watu wanangoja sana, and we would not want to waste any minute because from now every minute counts. Amen. Geukia mwenzako mwambie, hata kama anakaa kwamba hajui Kiingereza, mwambie every minute counts from this time. We are privileged to have Reverend Musili with us, my good friend, a long time friend. Na tunashukuru kwamba ametunukiwa neema ya kwamba yeye ndiye ataweza kuongoza harusi hii, kuona kwamba Moses amepata mke, na tunatarajia in the next 30 minutes also we will be saying Mr. and Mrs. Let's put our hands together for the man of God as comes. Wapi kelele katika nyumba? Mnapiga kelele hivyo watu wa Kisasi? Kisasi peke yenu. Hebu unajua, ninajua Reverend Musili ametoka huko kwenu. Huyu ni mtoto wenu wa Kitui ndani. Kwa hivyo watu wa Kitui hata kama umeketi wapi, hebu piga nduru peke yako. Watu wa Kitui peke yao. Asanteni, nyumba yote kelele.
Asante, asante Mchungaji Mbithi. Can you appreciate Reverend Mbithi? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Naitwa Reverend Musili, nimekuja with our small boy in the house. We would have come the whole family, lakini tuna mazishi pale kanisani na mke wangu ndiye alienda kuniwakilisha. Na huyu ndiye alibaki peke yake. Tumekubaliana atakuja atusalimie na kisha baadaye tuendelee na program. Sio ni sawa? Salimie.
Good morning, everyone. My name is Phineas Mele and I'm in grade 1.
Thank you. Thank you. Thank you. Phineas is our last born son. We have 3 boys. The other 2 are in boarding school, and that's why ako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku spesheli, ni siku maalum, ni siku ambayo Bwana ametupa ili tukafurahie harusi kati ya ndugu yetu Moses na Sheila. Na najua siku hii tumeitarajia, tumeomba, tumetamani ifike, na Bwana ameifikisha. Jina lake lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu muda haumo upande wetu, najua tuna mambo mengine mengi tungependa kufanya, presentation na all manner of things. Hizo vitu zote tutaweka tu break kidogo, tumalize the main thing and then we'll continue with the rest of the other things. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ametambua vikundi tofauti, Kisasi, Kasina, lakini kuna timu moja naona ni vizuri pia tutambue. I've seen a few faces from Daystar University where Sheila works. Can I recognize all the people from Daystar? Tafadhali tusimame na tuwapigie makofi. Wow, wow. Thank you. Thank you so much for coming in big numbers to come and support Sheila. I was part of that community a few years ago until the Lord said otherwise. Na kwa sasa hivi nahudumu pale AIC Jericho, mojawapo ya kanisa zetu za eneo la Nairobi. Tumekusanyika siku ya leo wapendwa, kwa sababu tumealikwa na Moses Musembi pamoja na jamii yake na Sheila Tito, Gladys Sheila. Kizungu ni mingi hapa. Kuja kushuhudia harusi yao, na mimi nataka niwahakikishie, just as my good reverend has said, in the next 30 minutes or less we'll be done with this. That I can assure you. Kwa hivyo ikiwa umekaa mahali you are not very comfortable, please sit comfortably, because before you notice it, we'll be done. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya harusi ni siku ya furaha, na ningependa unisaidie kufanya assignment kidogo. Just look at your neighbor. Hata usimuongeleshe. Mnaniangalia ama nasema waangalie your neighbor. Look at your neighbor. Anakaa kama ako kwa harusi ama mazishi. Kama hakai harusi, mwambie akae in the right posture, kwa sababu siku ya harusi ni siku ya furaha, na tumekuja kufurahia kushuhudia wema wake Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Moses na Gladys. Na bila kupoteza wakati, naomba wasimame. Naomba Moses na Gladys muweze kusimama. Na sisi tunawapigia makofi ya kuwashangilia kwa sababu ndio sababu wametualika. Haha. By the way, just in case they never told you why you had to come, ni ili tuwashangilie. Kwa hivyo tunawashangilia as we encourage them na kuwaambia what you are doing is right. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vile vile wazazi wao waweze kusimama, wazazi wa Moses, wazazi wa Gladys, naomba msimame. Haha, asanteni sana kwa kulea hawa watoto wenu vizuri, kuwaelekeza katika njia yake Mwenyezi Mungu, na ndiyo sababu siku ya leo wamewafanya mfurahie. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunawapongeza, muendelee kulea kabisa, kuwaelekeza watoto katika njia yake Mwenyezi Mungu. Naomba vile vile wasimamizi wenu wasimame, Mr. and Mrs. Albanas. Aha, can you appreciate them as well? Wakiwa wamesimama, ninapenda kufanya few changes here. Naweza pata watu wanisaidie kuondoa hii pulpit iwekwe kando kidogo. Can I get a few people? Kindly, if it is possible, wakiwa tu wamesimama. Ile timu ilikuwa inacheza mziki hapa. Kujeni, kujeni mbio mnisaidie kuiweka tu. Tutarudisha baada ya kumaliza because mahali pale ni kidogo. Aha, just put it aside. Thank you, thank you, thank you. Aha. Basi naomba wazazi wa Moses muweze kumshika, wazazi wa Sheila muweze kumshika, mtembee muje kukutana hapa. Itakuwa ni kuwaelekeza, wasimamizi wenu watakuwa wanafuata nyuma. Just walk. I want us to come here. Aha. Na sisi tunawashangilia. You know they are doing the right thing. They are doing the right thing. Aha. Tembeeni mkutane hapa kwa red carpet. Tembee vizuri.
Tembee vizuri. You are not yet there. You are not yet there. Aha, msimame hapo wazazi wa Moses pamoja na Moses, nyinyi mko mbali unless you are protesting. Aha. Basi ningeomba nisaidiwe na microphone nyingine hapa mbele ikiwa inawezekana, an extra mic. Aha, thank you, thank you. Basi napenda tuanze na wazazi wa Moses. Napenda kuwauliza, mko tayari kumpeana kijana wenu Moses Matheka aingie katika ndoa?
Ndio, tumekubali.
Aha, Badadina, wewe unasemaje?
Ndio, nimekubali.
Wow, pigia wazazi makofi. Nanyi wazazi wa Gladys Sheila, mko tayari kumpeana msichana wenu wa kwanza kuingia katika ndoa?
Tuko tayari sana.
Aha, pigia mami makofi.
Tuko tayari.
Asante, asante. Basi ikiwa wazazi wote mko tayari, ningependa wazazi wa Moses mnyooshe mikono yenu mshikishe Sheila. Wazazi wa Sheila mnyooshe mikono yenu mshikishe Moses, kwa sababu that is why you came. Na sisi tunawashangilia kwa makofi. Basi. Mami nao kwara lejai mumatie makwatene. Iwi metha makwatene kuya mulolongo. Maendere nyumba kwoo ndukaete ndeto nunu ni waona mainelwe. Tumeona sisi zote ni mashahidi. Hivyo ukikutana nao kule Nairobi wameshikana mikono, wazazi waliwabarikisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi mna yapi ya kusema wazazi wa Sheila? Mna jambo la kusema siku ya leo mkipeana mtoto wenu katika ndoa?
Si tunaambia Moses tumekupatia Sheila, ni wake wote, ni wake, ni wake.
Wow.
Maisha yako, kwa ndoa, kwa kanisa na kwa jamii.
Asante, asante. Pigia mami makofi. Dadi, una yapi ya kusema?
Yangu ni kusema Moses, utachukua huyu msichana wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Hata sasa nampenda.
Amen.
Karibu niseme haendi, lakini tutafanyaje? Chukua yeye ni wako. Shukrani.
Wow, wow. Asante, asante. Wazazi wa Moses, mnapokea ama mna jambo lingine?
Sisi wazazi wa Moses tumekupokea Sheila kwa mikono yote. Na tumekupenda sana, sana, sana.
Amen.
Asante.
Thank you, thank you.
Nami ningependa kusema Sheila, umekuwa mtoto wangu sasa katika familia yangu. So you are very much welcome.
Wow, thank you. Pigia Bwana Yesu makofi. Wazazi mnaposalimiana pale kusema ile mbuzi itachinjwa siku gani, Moses na Sheila na wasimamizi wenu nataka mje hapa mbele. Nataka mpande tu pole pole, wazazi wakisalimiana wakisema ni siku gani wataenda kule Kisasi, siku gani wataenda kule kwa kina Moses. Aha, na tuwashangilie wazazi hao kwa sababu wamefanya kazi mzuri. Bwana awabariki, hawazidishie neema mnapoendelea kufanya kazi ya ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri watu kujipanga, na hapa is a bit elevated. That's why I asked the pulpit to be removed so that the camera people will be at ease. Basi mbele yetu tunao maharusi, na nyinyi mtasimama tu kando kidogo, nitakuwa nikiwapisha wakati nahitaji. Tunao maharusi ambao walitualika kuja kushuhudia harusi yao, na msichana ambaye umepewa amefunikwa funikwa. Na mimi nimesikia kuna sisters. MC alikuwa anajua kuna sisters. You need to be sure she is the one. Please confirm before we continue. Please confirm. Saidiwe na glasses haoni vizuri. We need a clear confirmation. Ni yeye, si yeye?
Ni yeye kabisa.
Aha, pigia Mose makofi. Sheila, na hata wewe haukuwa unaona vizuri. Unaona ni yeye ama sasa umeona ni vingine?
Hajabadilisha.
Aha, pigia Bwana Yesu makofi. Mbele zetu tunao maharusi na ningependa msonge mbele kidogo. Penda msonge mbele. Ningependa kuuliza swali hili. Iwapo kuna mtu yoyote aliye na sababu ya haki inaweza kuwafanya hawa wawili wasifunge ndoa siku ya leo. Kama yupo, na tuache unnecessary movements, eh? We do not have first aid services around. Do we have anyone who has any reason why these two can't continue with their wedding today? In a count of 3. 3, 2, 1. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Basi tungependa pia hata nyinyi mconfirm between the two of you. Could there be any reason? Maybe the planning became hectic and you thought otherwise.
Hakuna bana.
Hakuna, not at all.
Wow. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu tunaweza kuendelea. Basi naomba muachiliane hivyo ili niwaelekeze, kwa sababu mmekiri kwamba hakuna sababu yoyote inaweza fanya tusiwafunganishe siku ya leo, na watu wa Mungu wamekubali muendelee. Basi napenda muonyeshe ishara hiyo kwa kushikana mikono yenu ya kiume. That's the way you greet each other. Aha. Aha, good. Basi ningependa kukuuliza wewe Moses Matheka wa Musembi, utamchukua mwanamke huyu ambaye umemshika kwa mkono wako wa kiume kuwa mke wako wa ndoa kama vile ilivyo sheria yake Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi yetu ya Kenya?
Ndio, nitamchukua.
Basi ikiwa unamchukua, una yapi ya kusema?
Moses Matheka.
Ngoja kidogo, ngoja. Relax, relax. You know you are telling Sheila. You need to be sure she is listening.
Oh.
And look at her on the face just to confirm she hears what you're telling her. Carry on.
I, Moses Matheka Musembi, take you, Gladys Sheila Tito, whom I hold by my right hand, to be my lawfully wedded wife, my constant friend, my faithful partner, and my love from this day forward. In the presence of God, our family, and friends, I offer you my solemn vow to your faithful partner in sickness and health, in good times and in bad times, in joy as well in sorrow. I promise to love you sacrificially, unconditionally, to support you in your goals, to honor and respect you, to laugh with you and cry with you, to cherish you for the long as we both shall live.
Wow, wow. May the Lord help you keep those promises. You were not telling the congregation, we are just but witnesses. You are telling Sheila. May you remain true to her. Amen. Ati jirani yako anakuuliza alikuwa anasema nini? Haikuwa yake, mwenye alikuwa anaambiwa amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa kukuuliza na wewe Gladys Sheila Tito, utampokea mwanamume huyu ambao umemshika kwa mkono wako wa kiume kuwa mume wako wa ndoa kama vile ilivyo sheria yake Mwenyezi Mungu na sheria ya serikali ya nchi yetu ya Kenya?
Ndiyo, nitamchukua.
Ongea kwa sauti tukusikie vizuri.
Ndiyo, nitamchukua.
Aha, ikiwa utamchukua basi una yapi ya kusema?
I, Gladys Sheila Tito.
A bit of instructions. Bit of instructions. You're talking to Moses. Please make sure that you confirm she hears what you're saying.
I, Gladys Sheila Tito, I take you, Moses Musembi, whom I hold by my right hand, to be my lawfully wedded husband, my constant friend, my faithful partner, my love from this day forward. In the presence of God, our family and friends, I offer my solemn vow to be your faithful partner in sickness and in health, in good times and in bad times, and in joy as well as in sorrow. I promise to submit to you joyously and willingly, to support you in your goals To honor and respect you, to laugh with you and cry with you, to cherish you for as long as we both shall live.
Wow, pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Just like Moses, may the Lord help you to remain true and faithful to those promises. But as it is the case with all of us, after a few months, you'll have forgotten what you said. Do you have anything that will serve as a constant reminder to those promises? Aha, naona wakisema kuna kitu. Right? Please carry on.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your
Wow, thank you, thank you DJ. Asante. Unaitwa nani?
Thamani.
Kamani. Dhamani. Wema. Wow. Beautiful names. Dhamani na Wema. Allow me to say a prophetic prayer on these two beautiful girls. Father, we thank you for Dhamani and Wema, these beautiful and lovely girls that have volunteered themselves to serve Moses and Gladys on their wedding day. Mungu wetu na Baba wetu, ninawatabiria katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu wetu watakuwa na siku moja katika maisha yao, watapata watoto wengine wa kuwatumikia siku ya harusi yao. Hivyo Bwana, ninawaombea neema na kibali chako kikawafunike katika jina la Yesu Kristo. Kuwe katika njia zako, wakatembee katika wema wako, na Bwana ukawabariki. Bariki wazazi wao na hekima ya kuwalea wasichana hawa katika njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. God bless you. Asanteni sana kwa kukubali kuwatumikia Moses na Gladys. Naomba uje kwa sababu ya pete hizi, naomba uje uweze kushukuru kwa pete hizi unapozibarikisha wawili hao wanapozipokea. Karibu.
Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante ni kwa ajili ya wakati mwema kama huu. Tuko hapa tunashuhudia wawili ambao unawafanya kuwa mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa mikononi mwangu nimeshika pete Jehova, ambao ni ishara ya upendo ambao Bwana umewaunganisha pamoja, na ambao Bwana tunaomba kwamba ukadumu katika jina la Yesu Kristo. Kila wanapotazama hizi pete Bwana, wanakumbuka upendo ambao ulianzisha ndani yao Jehova, ambao siku ya leo tumekuja kushuhudia Jehova. Na hivyo natamka ya kwamba Bwana ukadumu milele katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo naomba kwamba hata ukazitakaze waendapo na kuzitumia Jehova, zikawe ni baraka katika maisha yao, ikawe ni dhahiri kabisa kupitia kwa hizi pete ya kwamba Bwana upendo wao ni upendo mmoja, upendo utokao kwako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Mungu Baba tunaomba na takuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Okay.
Aha, asante. Sasa mnaweza kuachiliana kidogo. Moses utachukua Sheila. Aha.
Na utachukua utakaomfika Moses. How do they look like? Do they look like they have an end? They are complete round, right? That is the nature of your love to one another. Basi naomba Moses utainua mkono wa kushoto wa Gladys after a bit of orientation. And this is just the beginning. There is a lot of orientation that will happen. Aha. Beautiful, beautiful. Mkono wa kushoto wa Sheila, naomba uinue. Aha. Aha. Now, hey, Moses. Aha. Basi, please, I would want you to give a consent before you fit in that ring. Please carry on.
I, Moses Musembi, give you Gladys Tito this ring as a token of my love to you and my consent to unite together with you in holy matrimony. It will remind us of our oneness and the holy commandment of God, which binds us until death do us part.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Aha. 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 Wow. Wow. Of course, I must give a few instructions before we lose it. Sheila, that ring, you're not the one who has fitted it there. So you have, however, to remove it. It belongs to Moses. Na hapa kuna watu hawana pete zao walivikwa kwa harusi. Ulipeleka wapi? Pete hiyo ni alama ambayo Moses amekupa iwe inamkumbusha siku ya leo. Akikulisha uongeze weight kidogo, vidole zipanuke kidogo, unamwambia ile something yako inanifinya. Mnaenda kununua ingine, mnaletea reverend, anaombea, anarudisha. So hautolei kule kwa bathroom peke yako. Kama vile wengine wenu sasa ulitoa na hauna, na bwana wako na mke wako hajui iko wapi. This ring does not belong to Sheila. It belongs to Moses. And Moses must always see it. Basi naomba uinue mkono wa Moses wa kushoto, Sheila, na uhesabu kidole cha nne baada ya kupeana your consent, vile vile uweze kumvika.
I, Gladys Sheila, give you Moses Musembi this ring as a token of my love to you and my consent to unite together with you in our holy matrimony. It will remind us of our oneness and the holy commandment of God, which binds us until death do us part.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Aha. Aha.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hey.
You know, the instructions don't change. They remain the same. That is Gladys' ring. It doesn't belong to you. Honor it, respect it. And anytime you need to change, it is with our consent. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba muweke mikono ile mmevikana pete, muiekelee kwa mkono wangu. Basi kwa sababu yako wewe Moses Matheka Musembi na wewe Gladys Sheila Tito, kukubaliana kwenu na kuahidiana ya kwamba mko tayari kuishi kama mume na mke, nami kwa uwezo ambao nimetwikwa na kanisa letu la Africa Inland na serikali letu tukufu la Kenya, na waunganisha kuwa mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu tuseme Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Wow.
Wow. Wow. I hope we are safe. Aha, basi ningependa kama kuna cushions tuletewe. Kama kuna cushions tuletewe kindly. Aha, na wachungaji wale tulio introduciwa sasa tunaweza karibia. I don't know why I'm like this. There should be them. Don't worry, don't worry. Aha. Beautiful cushions. Beautiful cushions. God bless you for serving your Gladys. Basi wachungaji, naomba tusongee hapa mbele. Wachungaji wale tulikuwa tunaintroduciwa tusongee hapa mbele. Nilikuwa nasema it is Pastor Simon Bevi who says to be born a male is a privilege. But for you to be a man is a sense of responsibility. And so there's no man without responsibility. Moses, now that you are getting into marriage where responsibility manifests up to the core, would you kindly help Sheila to kneel on that cushion? As part of your demonstration of responsibility. Msaidie mpaka make sure amekuambia she is fully settled. Yeah. Confirm. Confirm. Ah, good. Basi mwanaume ni kujipanga. Aha. Basi wachungaji, wale wachungaji wangu tafadhali naomba tusongee mbele as we make a prayer for this couple that is in the process of becoming. Wachungaji, tusongee karibu, tusikue mbali sana. I wish my team was here just to give us two repeats of our worship song. But now there is none here. Aha, aha. Wachungaji, tusikue mbali sana. Wachungaji, Reverend Bithi, napenda uweze kutamka neno kwa ajili ya wapendwa hawa, and I will be concluding. Please carry on. Karibuni, karibuni sana, karibuni sana wachungaji. Aha.
Basi tutakuwa na nafasi ya kuomba. Tusimame sisi wote, tusimame wote, alafu waliokoka tuelekeze mikono yetu kwa maharusi hawa. Mungu wetu na Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ndiwe Mungu ambaye una mipango miema juu ya maisha yetu. Tumezunguka familia hii mpya Bwana kama watumishi wako, na tunaomba katika jina la Yesu mbingu ikatusikilize. Maana Mwenyezi Mungu Baba, ombi ambalo tunaomba hapa ni ya kuanzisha familia, ni ya kusimamisha nyumba, ni ya upendo kuongezeka kila wakati. Bwana majeshi, maombi haya yatafanya kazi ndani ya maisha ya wapendwa hawa. Ninawaleta mbele zako katika jina la Yesu. Kama mume na mke, Baba, tunatamka baraka, tunaungana pamoja katika kupenya mbingu katika jina la Yesu. Ndipo sasa Bwana tunapoleta familia hii mbele zako Baba, ukatusikilize mchana wa leo Baba, ukashuke na kuweza kuwatendea Baba. Tunaomba upendo katikati yao, tunaomba neema ikashuke Bwana wa jeshi, endelea kuwainua siku kwenda nyingine. Tumetamka katika jina la Yesu kila pingamizi zote za familia ambazo zinaweza kuinuka kinyume na ndoa hii Bwana, zikafike mwisho katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu zako na neema yako, tunanena upendo mkubwa Bwana majeshi ya mbingu Baba, ukashuke na kuweza kuwainua. Hakuna yeyote atakayesimama mbele yao Baba. Tumetamka katika jina la Yesu pingamizi zote zifike mwisho, maana hii familia inakwenda kuanza nawe. Na Mwenyezi Mungu Baba, ulianzisha ndoa katika shamba la Edeni, utatembea pamoja na wao. Wewe ndiwe Mungu ambaye unatenda. Wabariki na kila baraka ambayo umeweka kwa ajili ya familia ambazo zinakuamini. Baba, tumenena watoto katika jina la Yesu. Tumenena watoto Bwana wa kiume, tumenena watoto wa kike katika jina la Yesu. Tumenena Mwenyezi Mungu Baba watoto waliobarikiwa. Hatuwaoni wakiwa wawili, tunaona familia. Hatuwaoni wakiwa wawili, tunaona wajukuu. Tunatamka katika jina la Yesu, shuka na utembee pamoja na wao.
Lord Almighty, vile ambavyo ulisema in Genesis 1 and verse number 28, multiply, fill the earth, take dominion, rule over, subdue, Lord Almighty. We speak these blessings upon them. And we pray in the name of Jesus, King of Glory, that you are going to carry them, Lord, from level to level. Wewe ndiwe Mungu ambaye unatenda. Tumeshasikia Bwana wa majeshi kwamba kuna watu ambao wanaingia kwenye maharusi kama hii na wanakuja kwa nia mbaya. Ndio maana Bwana tunainuka kinyume nao katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza ambazo zinainuka kinyume na wapendwa hawa katika jina la Yesu, haijalishi inatoka wapi, Bwana majeshi, tunaachilia damu ya Yesu Kristo inenayo mema na kufungulisha milango, ilindayo watu wako Bwana, ikalinde katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mahali ambako kulinenwa kitofauti, tunapenya katika ulimwengu wa kiroho, tunatamka katika jina la Yesu, hakuna nguvu zozote za kishetani ambazo zitaleta pingamizi juu ya ndoa hii, Mwenyezi Mungu Baba, maana utasimama pamoja na wao, utawaonekania. Tunaomba kibali Bwana majeshi, wakubalike Bwana mahali popote watakapokwenda, wakubalike katika nyumba yao, wakubalike Bwana majeshi katika kanisa, wakubalike Bwana kwenye maeneo mahali ambapo watakuwa. Hawa watasimama Mwenyezi Mungu Baba kazini na watakubalika katika jina la Yesu. Maana waliopakwa mafuta na kutembea na kibali cha mbingu wanakubalika mahali popote Bwana majeshi. Ninanena katika jina la Yesu, kibali spesheli juu ya maisha yao, kibali cha kufungulisha milango, kibali ambacho kitawapeleka kwenye upeo mwingine, kibali ambacho kitawainua. Bwana wa majeshi, waheshimike mahali popote watakapokuwa, waheshimike Mungu wangu katika jina la Yesu. Hawa sio wa kuzuiliwa mahali popote, maana milango yao itakuwa imefunguliwa. Tunafungulisha milango kama watumishi wako, mahali popote watahitaji kupenya wapenye, iwe ni katika nchi hii ama nje ya nchi hii. Tunatamka mamlaka, mamlaka ya kukubalika, mamlaka ya kupenya katika jina la Yesu Kristo Bwana. Maana wewe ni Mungu ambaye unatenda. Watembelee kwa njia ya ajabu Bwana, hata katika kazi yako Bwana wainue. Tunanena mafuta mapya katika jina la Yesu, mahali popote watakaposimama Bwana, kwa ajili ya huduma tumenena katika jina la Yesu Bwana majeshi, roho ya kupenya katika jina la Yesu, wapenyeshe katika huduma Mungu wangu, wapenyeshe Bwana na mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Tunakatanisha Mwenyezi Mungu Baba kila njia yote ambayo inapinga kuendelea kwao. Mbingu ikiwakubali wamekubalika, mbingu ikiwakubali wamekubalika wapendwa hawa. Tumenena katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tembea pamoja na wao, tembea pamoja na wao, waanze kuona milango mipya ikifunguliwa, waanze kuona baraka mpya Bwana ndani ya maisha yao. Wapendane zaidi ya jinsi ambavyo wamependana, wapendane Bwana wa majeshi na kuinuana mmoja kwa mwingine. Bwana wa majeshi, kuwe na unyenyekevu katika nyumba hili. Tunakataa kila mmoja kuinuka kinyume na yule mwingine. Baba, tumenena katika jina la Yesu that there will be a mutual submission, Lord, that you are going to lead, Lord, between them. We thank you, Lord, and we magnify your name because you are worthy to be worshipped, King of glory. We worship you, Lord. And it's our prayer in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Tunanena kila kibali na neema ya baraka katika ndoa hili kama watumishi wako, tukikataa roho wa kuachana, roho wa talaka, roho wa malubano katika ndoa hili. Baba, tunaomba neema yako ikawafunike na kuwatosha.
Ndio Baba.
Mungu wetu, na kibali chako kiwe juu yao, na kila baraka ulioitabiri katika ndoa ikatimie katika maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord.
Na watu wa Mungu tuseme amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante, asante sana Reverend. Sasa Bwana Albanas, mnaweza kusaidiana kidogo. Ehe, pale. Asanteni sana wachungaji. Asanteni. Tutakuwa tukisign certificate na kutoa sadaka. Wa MC alikuwa amenifahamisha kwamba kuna kwaya ilipenda kutumika mbele zake Mwenyezi Mungu. Basi unaweza kuwapisha au wanakwaya as we sign the certificate and as we give our offerings. Karibu sana MC.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie maharusi ya makofi tafadhali. Ningependa kualika Anointed Worshipers, tafadhali you give us one number. Anointed Worshipers, please give us one number. Tuwapigie makofi wanapotembea mbele. Wanaitwa the Anointed Worshipers, please.
One, two.
Asante. Asante. Wakianza tutaleta sadaka zetu hapa mbele, na wale mngependa kutuma kwa M-Pesa utaweka kwa namba ya Shadrack Peter 0723. Penda niwasomee tafadhali. 0723 404 613. 0723 404 613. Kwa hivyo wakianza wimbo utaamka mahali huko, tuweke sadaka zetu hapa mbele wanapoendelea. Asanteni sana.
Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha.
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako Sina
Sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako
Sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha.
neema yako Oh, sina cha kuwaonyesha ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina
Thank you, thank you. So I have this very first document. Najua tumezoea wakati mwingine tunasomewa mpaka sijui serial number. This is not your document, it is their document. You don't need to know the serial number. After all, why should you? So this is the first document that you co-own. By the way, the first document that has your names, both of you. Please receive it as your certificate. Now that you've not had another one before, please consult to keep it safe. We, unajua unaweza kuwa hauna moja mmeandikwa na mume wako pamoja. Kama ulipita ile njia ya mkato. This is their first document that bears their names, both of them and their parents. Basi unajua plot inanunuliwa bila kuambiwa, hauandiki kwa title deed. Gari inanunuliwa bila kuambiwa, hauandiki kwa logbook. But this is a very special document for them. Ikisha kuwa sawa, kuna shida hapo. Kuna shida. Aha. Sheila, unajua hata huko kuna kuanga na mifuko. Okay. Basi wapendwa, ikiwa ni saa 8 na dakika 7 leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2025, naleta kwetu kwa mara ya kwanza Mr. and Mrs. Moses Matheka. Wow, the newest couple. The newest couple in town, Mr. and Mrs. Moses Matheka. Wow, congratulations. No, I am told if this was happening somewhere in Florida, in the US, or in the United Kingdom, this would be the right moment for Moses to kiss the bride. You didn't get me. You didn't get me. I said if it was happening in Florida or UK, I don't know what they have to do. But Moses is your moment with your wife. Allow them time. Allow them time. Mumeharakisha nini? You have all the rights. You have all the rights. Wow. Wow. Si tuwashangilie maharusi wa siku ya leo. DJ, unaweza kuwapa muziki. The couple is with us. Wa dance pole pole, wakae kwa zile viti nne zimetengenezwa. Then I will take the next 10 minutes and I'll be done with our program. DJ.
Nimekesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara.
We thank God for this moment. Congratulations, Mr. and Mrs. Moses Matheka. It has never been there. It has just happened. We praise God. Penda nishiriki nasi. I know there are many other groups ambazo wanapenda kusifu, but in the interest of time, you'll allow me to share very briefly, and then we can continue singing and dancing as we celebrate and as we continue with the rest of the program. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nitasoma mistari michache tu na niseme mambo mawili ama matatu na kisha nitakuwa nimeondoka mbele zenu. Genesis chapter 2 and verse number 18, the Bible says, kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitafanyia msaidizi wa kumfaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanamume usingizi mzito, verse 21. Na alipokuwa usingizini, akatwaa ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliyoutoa kwa yule mwanamume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu, ni nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanaume. Ndio maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya. Tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi nzuri iliyo mbele zetu ya kushiriki neno lako. Baba, ninaomba ukubali kuzungumza na kila mmoja wetu ambaye amefika kwa hafla ya siku ya leo. Nitumie tu kunena yale Bwana umekusudia tuyasikie. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Na alipokuwa anaanzisha ndoa, yeye alikuwa na makusudio fulani. Alikusudia mwanaume na mwanamke wakiingia katika ndoa, maisha yao ya ndoa pamoja iweze kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. That God's desire is that we thrive in our marriages. We thrive in our union. No wonder he did not create a woman from something else. She was created from what God had already established. Bwana Yesu asifiwe. And so in order for you and I to thrive in our marriages, I will propose three things as I share with us this afternoon. Mambo matatu ili Moses na Sheila muweze kunawiri katika ndoa zenu. Ndoa yenu, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wengine na wanawake wengine wanavumilia kuwa katika ndoa zao. Anang'ang'ana, anajaribu mambo haingiani. Labda neno hili linaweza kukusaidia mahali ili muendelee kunawiri katika ndoa yenu. Na ukisoma sehemu ambayo tumesoma, Mwenyezi Mungu anatazama viumbe vyote, anatazama wanyama wote, ndege wa angani, na Biblia inasema hapakupatikana kiumbe chochote ambacho kilimfaa mwanadamu. Na ndiyo sababu akaumba mwanamke kutoka umbavu wake, one in essence, one in everything, kwa sababu alipenda wanawiri katika ndoa yao na uhusiano wao. Jambo la kwanza ili kuweza kunawiri katika ndoa yenu, Bwana Moses na Sheila, you must appreciate your need for one another. Must appreciate your need for one another. Ni vizuri wewe mme na mke mtambue haja ya kila mmoja, kwa sababu ili ndoa iweze kunawiri ni lazima tutambue ya kwamba mme hana haja kuwa katika ndoa na mke ana haja kuwa katika ndoa. We must appreciate our need for one another. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alituumba tukiwa na haja ya yule mwingine. Mwenyezi Mungu akaumba mwanamume akiwa na haja ya mwanamke, mwanamke akaumbwa akiwa na haja ya mwanaume. Na ili ndoa yetu inawiri, ni lazima tutambue ya kwamba tunahitajiana katika ndoa yetu.
Watu wengine wanaonyesha kuhitajiana kwao wakati tunachumbiana, wakati tunapanga mipango ya harusi, na siku ya harusi ikifika, tukienda pale nyumbani, we begin to operate as if we are okay minus your spouse. Let me tell you, you are not okay. You need your wife, you need your husband. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mwanaume yeyote ambaye ametosheleka kukaa peke yake ikiwa uko katika ndoa. And many of us are assuming each other. God created you and I with a clear need for one another. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ndoa zetu ziweze kunawiri, hata kama anakaa kama alibadilika kidogo kuliko vile alivyokuwa, haja hiyo bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama macho yako inakudanganya ni kama urembo ulipotea kidogo, haujapotea, ni kwa sababu hautambui haja yake kuwa katika ndoa yako. You need one another, and we need one another for our marriages to thrive. And to qualify what I am saying, I want to suggest, and not actually suggest, it's just confirm, three basic emotional needs that qualify our need for one another. Three. Number one, every one of us need someone to love and someone to love you. Kila mmoja wetu tunahitaji mtu wa kumpenda na mtu wa kutupenda. Bwana Yesu asifiwe. Imesemekana kwamba upendo ama love is a universal need. Haijalishi wewe ni kilema, wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, wewe ni Mkamba, wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mjerumani, zote tumeumbwa tukiwa na haja ya kupendwa na kupenda mtu. We all of us have a need to love and someone to love us. The second need, and that's why we are here. Because Moses needed someone to love him, but he also needed someone to love. The second emotional need, we all need somebody who understands us and who knows how we feel. Zote tuna haja na tunahitaji mtu ambaye anatuelewa na ambaye anaweza kuishi pamoja nasi. Mimi na wewe tumeumbwa hivyo. Our greatest struggle in this life ni kupata mtu ambaye anakuelewa na ambaye anaweza kufeel with you. That is a basic need. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tunaenda tukitafuta, tutapata wapi mtu ambaye one, anatuelewa, na jambo la pili, anaweza kuishi pamoja nasi. We all need someone who understands us and who knows how we feel. Na jambo la tatu, we all desire somebody who wants us and needs us. Sisi zote tunahitaji mtu ambaye anatuhitaji katika maisha yetu na anapenda kuwa nasi. And that all those three needs are met in the context of marriage. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wewe nani? Unaenda kutafuta mtu wa kukupenda kule nje ukiwa na mtu kwa nyumba yako. Kutafuta mtu ambaye anakuelewa ukiwa tayari uko katika ndoa, you are looking for what you will not find satisfactorily in another context. Because we must appreciate our need for one another so that we find love, we find understanding, we find a place where we are desired and we are wanted. Bwana Yesu asifiwe. And that is what you are looking for, for us to have this day. May you find it in your marriage. And you'll only be able to find it in your marriage if you appreciate the need for one another, that you cannot be complete minus Sheila. And Sheila, you cannot be complete minus Moses. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili kuweza kunawiri katika ndoa zetu, we must also sow the right seeds in our marriage and anticipate fruits. Ili tuweze kunawiri katika ndoa zetu, ni vizuri tujifunze kupanda mbegu njema katika ndoa zetu na tutarajie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sowing the right seeds and anticipating Fruits. Because sometimes we carelessly go sowing and we completely assume there will be no fruits. I want to confirm to you, the Bible says in the book of Galatians, chapter number 6 and verse 7 and 8. Kitabu cha Wagalatia inasema, do not be deceived. God is not mocked. He will not allow himself to be ridiculed. I'm reading from the Amplified Version. Nor treated with contempt, nor allow his precepts to be scornfully set aside. For whatever a man sows, this and this only is what he will reap. Bwana Yesu asifiwe. Muikakengeke Ngai ndavuiawa ngui, o kila mundu uvuia nthini wa mutwaano wake nocho ukaketha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni lazima tujifunze kupanda mbegu njema tukitarajia kuvuna kile tulichopanda. I am told by those people who do marriage therapy, and please, I want you to get this very right. Regardless of what stage you are in your marriage, this is a fact. Either you are sowing seeds of what you will reap, or you are reaping what you sow. Onetha wi miaka 2 nthini wa mutwaano, onetha wi miaka 50 nthini wa mutwaano, either wendee na uvuia mbeu wiketha nthini wa mutwaano, kana wendee na uketha ki wavuie nthini wa mutwaano waku. I don't know where you are, but I want to confirm to you, my friends, if you want to thrive in your marriage, sow the right seeds. Noyetela ngetha, you are just beginning. You have a perfect opportunity to sow the right seeds. And anticipate fruits. Because some of us, sisi tunapanda madharau, tunapanda heshima kidogo, tunapanda matusi, tunapanda all manner of seeds, alafu tunakuja upande huu mwingine kuvuna upendo, kuvuna heshima, kuvuna kupokelewa kama mfalme, kuvuna kupokelewa kama malkia. Haiwezekani. Ni lazima tujifunze kupanda mbegu njema katika ndoa zetu na tutarajie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Are you seated next to your wife and your husband? Umekaa karibu na mume wako ama mke wako? Of course, most of the times hatukujangi kwa harusi na wake zetu na waume zetu, kwa sababu tunajua ndoa zetu ziliingia msituni na hutaki kusikia ukweli ukusaidie. And that is not the reason why I did not come with my wife. I love going with my wife to the weddings. But in case anakaa mahali unaweza kumuona, hebu muangalie, umuulize tu kwa mbali, tuko hali gani kwetu sisi? Tunavuna matunda ya aina gani? Tunapanda mbegu za aina gani? And I want to challenge us, friends. I want to challenge us. Ni kazi yetu kupanda. Ni kazi yako na kazi yangu kupanda mbegu katika ndoa yetu. Kwa sababu kile tunapanda kwa ndoa yetu, tunavuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuvuna upendo, anzeni kupanda upendo kuanzia leo. Heshima, panda heshima. Kuelewana, panda kuelewana. I mean, that is what you will get back in return. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la tatu. Niwaambia sipendi kupoteza muda wenu. Jambo la tatu, ili ndoa zetu ziweze kunawiri na tuweze kufurahia waume zetu na wake zetu katika ndoa, we must patiently bear with one another. Patiently bearing with one another. Kuvumiliana tukiwa na subira. Let me tell you, patiently bearing with one another is so critical in our relationship one to another. I like the words in the book of Colossians. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Mtaniruhusu nitasoma kwa Kiingereza. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion. Now I'm talking to Moses and Sheila. Clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive one another if any of you has grievance against one another.
Forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, love, which binds them all together in perfect unity. Patiently bearing with one another. Let me tell you, ili mistari hiyo nimesoma itimie katika ndoa yako na ndoa yangu, ni lazima tukubali kumature in our marriage ili tuweze kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Imesemekana kwamba ndoa nyingi hazisumbuki kwa sababu hakuna upendo. If you go back to Galatians chapter 5, upendo ni tunda la nini? La Roho. Upendo ni tunda la Roho, na matunda hayapatikani kwa miti ambayo haijakomaa. And so we must mature in our marriage relationships for us to enjoy the fruits. And for us to bear with one another and be patient with one another, we need to mature in our relationship. It is lack of maturity that is affecting our marriages most of the times. It is not lack of love. Because love is a product of maturity. Maybe when you were dating Moses and Sheila, you had feelings towards each other. You must graduate your relationship from feelings to choices and actions. Because in marriage, you cannot sustain your relationship with a love that is based on your feelings. Sometimes your feelings will mislead you. After all, feelings have a zero IQ and you cannot trust them. It is your choices. I am inviting you, Moses and Sheila, to patiently bear with one another. In this marriage, for you to thrive in your relationship. What do I mean? Patience is our ability to wait calmly without resentment, even when we are faced with difficulties. Bearing here will mean enduring and tolerating each other's failures, weaknesses, and difficulties. Ninazungumza juu ya kuvumiliana mmoja kwa yule mwingine. Na uvumilivu ina maana kwamba wakati mwingine utangoja pasipo na kununa, pasipo na kukasirika, pasipo na kurudisha hasira, ili mambo yatulie. And that's what I'm saying. There is no way you will be thriving in your marriage, even if you are married for 50 years, if you're not patiently waiting, bearing with each other. It is not possible. And so you must patiently bear with one another. Allow me to submit a few things very quickly. Have a gentle understanding between the two of you. And I am underlining gentle understanding. Embrace a tolerant attitude towards each other. Tolerance levels determine how happy or unhappy we are in our marriages. Young men and young ladies that were dancing here, some of you have been trying relationships that are failing continuously. We must improve our tolerance levels. There are no angels on earth. And even if there were angels, you yourself are human. And so even if you married an angel, your humanness will affect the quality of angelic life. We must be tolerant with each other in our marriage. And I will tell you, if you do not grow our tolerance levels, marriage will continue to break apart. Be tolerant. Embrace tolerance attitude towards each other. Choosing to love each other even when you feel it is challenging. Remember, I am not saying feeling like loving. It's choosing to love. Showing love in action by understanding, forgiving one another, and being supportive. Even when it feels so hard, choose to forgive and support. Some of you are contemplating walking out of your marriages because you can't forgive your partner. Because you can't support each other. Bearing with each other. Recognizing that each of you is weak. Kila mmoja wenu ana udhaifu wake na hakuna aliye mkamilifu, na ndiyo sababu tunasubiri tukiwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. So be tolerant and patiently bear with each other. My final submission, be the source of grace and support to each other. Mimi na wewe ni lazima tukubali tuwe chanzo cha neema na kusimama pamoja na yule mwingine. Mwenzako anahitaji neema yako na wewe unahitaji neema yake ili ndoa yenu iweze kustawi. Some of you are expecting grace When on this other side, we are not tolerant. We are not supportive. We need to be the source of grace and support to each other if our marriages will be what God intended. I don't know where you are. I don't know what is the state of your marriage, but we must become serious with marriage relationships. It is not enough to have a colorful wedding like this. It is not enough. The devil is at work. He will find every opportunity to fight our marriage relationship. Do you want your marriage to thrive? Appreciate the need for one another. Appreciate that Moses, you need Sheila, and your Moses needs you, not this Moses alone. And Sheila, you need Moses. Tukubali tupande mbegu njema katika ndoa zetu, tukitarajia mavuno mema. Na jambo la mwisho, tuwe na kuvumiliana sisi kwa sisi tunapoishi katika ndoa yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Neno lako ambalo linazungumza nasi kila wakati, hata siku ya harusi kama siku ya leo. Sante kwa sababu unatuelewa. Sante kwa sababu unatujua. Tunaposherehekea harusi kati ya Moses na Sheila, Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo neno hili likapate nafasi katika mioyo yao wanapoenda kuanza ndoa yao. Bwana, ukawafunike na neema yako na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Penda kuomba vile vile kwa wanaume na wanawake wengine wengi walio katika ibada hii ambao wako katika ndoa. Na Mungu wetu unajua hali ya ndoa zao. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kama kuna wale ambao wanavumiliana, ukawasaidie na kuwamiminia neema na kibali cha kipekee ili waanze mahali walipo kunawiri katika ndoa zao. Baba yetu na Mungu wetu, wengine hata wamekosa kupeana neema kwa yule mwingine, wamekosa kupanda mbegu njema. Ninaomba Bwana ukaingilie kati ndoa zetu na ukaziponye katika jina la Yesu Kristo. Naombea vijana wetu ambao wale wanafurahia kuona Moses na Sheila wakifunga ndoa siku ya leo, mioyo yao inatamani pia wao na ndoa hivi karibuni. Ninaomba Mungu wetu, wale walio katika uhusiano, Baba, uzidi kuwapa hekima ya kurelate one to another, our Heavenly Father, in the name of Jesus. Wale walio katika uhusiano ambao hautawafaa kwa chochote, Baba, ninaomba ukawaondoe ili uwaingize katika uhusiano utakaowajenga na kuwapeleka kuingia katika ndoa. Baba, wawezeshe. I pray for our young people, our Heavenly Father, that you will grace their lives. They will find fulfillment in the relationships they are in, and that you will mature those relationships into marriage to the glory and honor of your name. Naomba Mungu wetu tusaidie zote. Wengine tuliachwa na wapendwa wetu, wake zetu na waume zetu. Tunapozungumzia mambo haya ya ndoa, labda haipo kwetu. Ninaomba neema yako ikahudumie kila mmoja katika hali yake, ili zote tukajenge jamii ambazo zinakutukuza na kuliinua jina lako. Hivyo Bwana, endelea kutubariki tunapoendelea na sehemu ambayo imebaki ya ibada hii. Neema yako itutoshe. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki, awatende mema. Pelekeni salamu zetu za upendo makanisani kesho kule mtakaoshiriki, na Bwana awe nanyi. Karibu sana Bwana Jeremiah to continue the program.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Let's appreciate the Mary and the man. Kuna watu wako pale nyuma sijui. Na ukiona mtu anapenda kukaa nyuma kuna shida. Weka maua. Weka maua ya upendo, kamata baraka. Lakini wewe unajijua, usiwarushie kisirani. Wewe unajijua mwenyewe. Kama unajua uko na kisirani usirushe. Kamata baraka na neema, tuwarushie.
Tembea nasi kwa uwezo wa Roho wako. Na watumishi wako wakienda kuapisha kule nje, tunawaombea kibali na ulinzi, ondoa mikosi na nuksi na balaa. Wakitoka watoke na neema yako na warudi na neema yako. Bwana, tumesikia kuna maandalizi ya chakula. Tunakibariki. Tunapokipokea kiwe afya kwa miili yetu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Neema itoshe Jeremiah mtumishi wa Mungu.
Na pia ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika pale nje tutaenda kwa hema zetu tukae kwanza vizuri, ndio niwapange vile tutakula. Amen. Kwa hivyo DJ tupatie kibao ya kutoa maharusi nje. Kisasi tunatokea pale, watumishi tunatokea pande hiyo, au tunatokea pande ile, na Bwana atawabariki.
Mtumishi mchungaji, tuingie kwa laini pale. Mrs. Mutungi and your friend. Bridal team kujeni nyuma, bridal team kujeni hapa nyuma muwafuate. Kujeni hapa nyuma tafadhali.
Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola, tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele.
Bridal team tuingie kwa magari tafadhali. Tuingie kwa magari zetu.
Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi.
Benjamin Mutua, Benjamin Mutua tafadhali. Benjamin Mutua.